Yesu alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anaheshimika, sio mtu aliyekuwa anadharauliwa, sababu Yesu alipata nafasi hata ya kuwa anasoma maandiko katika kusanyiko za Kiyahudi. Mtu wa kawaida hawezi hata siku moja akapata nafasi ya kusoma maandiko. Wewe mwenyewe katika kanisa lako tu unafahamu kabisa, mtu wa ovyo ovyo, mtu wa kawaida kawaida, mtu anayedharaulika hawezi akapata nafasi ya kuyasoma maandiko na kuyafafanua mbele ya watu. Lakini Yesu alipata nafasi hiyo. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu alikuwa ni mtu anayeheshimika. Hata watu wengine walikuwa wanamuita ni mwana wa Daudi. Unajua, kumuita Yesu mwana wa Daudi ni kama leo hii tukisema kwamba huyu jamaa anaitwa Baraka Nyerere. Kitendo hicho cha kusikia Nyerere tayari akili yako inashtuka. Lakini Nyerere alikuwa baba wa taifa. Unaweza kuona huyu mtu atakuwa mtu sio wa kawaida. Basi ndivyo jinsi ilivyokuwa hata kwa Yesu. Ukisema Yesu mwana wa Daudi, inamaanisha ametoka katika ukoo wa kifalme, kwa maana watu walimheshimu. Kuna wakati watu walipiga yowe wakasema, Hosana mwana wa Daudi, amebarikiwa huyo ndiye ajaye kwa jina la Bwana. Kwa maana watu walikuwa wanamheshimu, hakuwa mtu aliyekuwa anadhaurika. Hiyo ndio sifa ya Yesu aliyekuwa halisi. Hata wewe unavyotaka kufanana na Yesu, jua kwamba unatakiwa ni mtu wa kuheshimika.